Mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Lakini pia katika uchaguzi huu mdogo katika jimbo la Monduli, mimi ni operation commander wa uchaguzi huu ambaye ni mchaji wa kuhakikisha kwamba chaguzi ama uchaguzi huu unakwenda sawasawa kama ambavyo chama kimepanga kufanya na kwa namna ambavyo tumejipanga na kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Lakini uchaguzi huu unaongozwa pia na mwenyekiti wetu wa kampeni wa jimbo hili la Monduli, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, Mheshimiwa Edward Lowassa. Kesho tunakwenda kuzindua kampeni zetu za uchaguzi rasmi ambazo tutazindua pale kata ya Mto wa Mbu, na kampeni hizi zitazinduliwa na mgeni rasmi na mjumbe wa kamati kuu ya Chadema Taifa, Mheshimiwa Lowassa, na viongozi mbalimbali wataweza kuwepo, wabunge, lakini pia viongozi wakuu wa chama nao pia watashiriki baadaye kadri ambavyo kampeni zinaendelea. Kwa lengo ni kuhabarisha umma wa Wanamonduli kwamba kesho tunazindua kampeni zetu rasmi pale Mto wa Mbu, na tutaweza kufanya mkutano wa hadhara na kumnadi mgombea na kueleza kwa nini tunapaswa kuaminiwa tena, ukiacha yule aliyeweza kusaliti na kuondoka usiku wa manane kwa kimbia wana wa Monduli, na tuna taarifa kwamba hicho chama cha zamani tena kimempa nafasi huyo huyo bila kufuata hata katiba ya chama chao, na wana wa Monduli wamekasirika na watakwenda kufanya kile ambacho naamini CCM hawajawahi ku experience. Nizungumze mambo mawili makubwa ya mwisho kabisa. Jambo la kwanza nitumie fursa hii kuisii tume ya uchaguzi. Chadema ni chama cha siasa na tunajua taratibu na tunajua sheria. Tunaiomba tume ya uchaguzi, tunaitaka tume ya uchaguzi iache double standards. Tunaitaka tume ya uchaguzi isimamie uchaguzi huu na uweze kuleta kile ambacho wanamonduli wanategemea kukifanya. Na tunaeleza mapema kabisa, mpaka sasa hatujaona kwaro yoyote ile, lakini kwa sababu ya mazingira na hali ya kisiasa iliyopo katika nchi yetu, hatutaweza kuvumilia kama kuna jambo lolote litatokea, na hatutaona aibu ama hatutakuwa na hofu yoyote, na sisi kuchukua hatua ambazo tunaona zinaweza kutusaidia kutetea haki yetu. Tume ya uchaguzi isimamie uchaguzi, isipendelee chama chochote cha siasa. Taratibu zote, kanuni zote na utaratibu unaopaswa kufanyika katika uchaguzi huu, lazima watambue wadau wakubwa katika uchaguzi huu ni vyama vya siasa, na vyama vya siasa ni vile vyote ambavyo vimeweza kuweka wagombea. Hatutegemee upendeleo wa aina yoyote, na ikitokea kuna jambo tuitane wakati wote kwenye vikao, tufanye maamuzi, lakini sio kufanya maamuzi wanavyotaka wao, wakati wanajua kabisa kwamba sisi ni wadau wakubwa na sisi tuna kila sababu ya kushirikishwa katika maamuzi yoyote ambayo tume itatakiwa kufanya, na si kudikteti kila jambo. Na hili hatutalikubali kwa sababu tunajua sheria zinasema nini, kanuni za uchaguzi zinasema nini, na hili jambo tunaeleza mapema kabisa kwamba tumejiandaa na hatutakubali kuona kuna jambo lolote linafanyika la uvunjifu wa kanuni na sheria za uchaguzi. Na jambo la pili ni kulisihi jeshi la polisi. Kipindi hiki cha hapa karibuni katika chaguzi nyingi, Watanzania ni mashahidi, na wakati wote tunavyozungumza kueleza jeshi la polisi kama wadau wakubwa wa masuala ya ulinzi na usalama katika chaguzi. Chadema, we are not fighting against police. Tuna imani na jeshi la polisi, lakini hatuna imani na utendaji kazi wa jeshi la polisi.
Kwa sababu namna ambavyo wakati mwingine wana treat vyama vya siasa hususan Chadema na upinzani ni as if kama ni vita. Hatutegemei kuona magari mengi kutisha watu. Huu ni uchaguzi wa kidemokrasia. Watu wanahitaji kupiga kura, watu wanahitaji kwenda kwenye vituo, lakini sio kuonyesha nguvu kubwa kwamba kuna vita mahali, kwa sababu uchaguzi huu sisi tunatumia kauli zetu, tunatumia ushawishi wetu kuwashawishi wananchi watuchague. Hatuhitaji watupendelee Chadema wala hatuhitaji wapendelee chama chochote cha siasa. Kama tutafanya makosa, sheria ichukue mkondo. Kama wengine watafanya makosa, vivyo hivyo sheria ichukue mkondo. Hatutegemei jeshi la polisi kuendeleza double standard zake. This is Monduli. Monduli ina historia yake.